Kilichokuleta hapa ni nini? Kwa sababu sina muda wa kukaa hapa na kuzungumza na wewe. Unajua namna gani ambavyo sikupendi hata kidogo, na usije ukaniwekea kisura chako kama vile kisura cha upole, wakati tunajua kabisa wewe ni muuaji mkubwa wewe. Naona sasa hivi umefurahi mimi kuweza kutupwa huku ndani, si ndio? Sasa usifikiri kwamba wewe unaweza kuchukua kila kitu ama ukamiliki kila kitu. Ninarejea tena nikiwa na nguvu zaidi ya nilizotoka nazo.
Nilijua angalau kwa kiasi fulani umeacha hasira uliyokuwa nayo, lakini bado kumbe hasira unayo. Sikiliza nikwambie mama, nimekuja kukwambia yule baba uliyefikiri kwamba sio baba yangu ni baba yangu. Tupo sote. Unataka kujua amekuwaje baba yangu? Nitakuhadisia pindi utakapotoka hapa, ili iwe ni stori nzuri ambayo utakayoisikia katika masikio yako. Huyu ambaye ulidhani kwamba sio baba yangu amekuwa baba yangu. Lakini pia nikwambie, mimi ni mkurugenzi katika ile kampuni ambayo ulikuwa unaing'ang'ania kwa muda mrefu kabisa, ili uendelee kuumia na kufa vibaya katika hili gereza.
Wewe ni mwenda wazimu, mjinga wewe. Nani amekwambia kwamba yule ni baba yako? Uliokotwa kwenye takataka, na mimi ndiye niliyekuokota na kukulea. Ulishawahi kuona mama anakaa mbali na mtoto wake? Nilikaa mbali na wewe kwa sababu haukudeserve hata kuwa katika ule ufalme ambao tunaoishi. Pesa nimetafuta mimi, alafu unakuja kuniletea jeuri katika nyumba ambayo nimeijenga mimi na mume wangu. Wewe ni kama nani? Si kama takataka? Kama ulivyookotwa kule kwenye takataka ndivyo ulivyokuwa.
Kinachonionyesha ni ujinga wako ambao uko nao. Mam, ulichezwa mchezo na wewe hukuelewa chezo ulilochezwa, lakini wacha nikuache kwa upuuzi wako. Nikwambie tu, mimi nimekuja kukutakia maisha marefu huku gerezani, ukae maisha marefu sana, na ugali na maharage yaliyooza, hicho ndo chakula chako. Mama, kampuni gani ulioishughulikia wewe? Kampuni imejaa uvundo, kampuni imejaa vitu vichafu kibao. Ulikuwa ulipi kodi, ulikuwa unakwepa kodi. Mama, bado mazito yanakuja kwa ajili yako.
Unasema nini? Nilikuwa silipi kodi? Kampuni imeandikwa kwa jina langu ama kampuni imeandika kwa jina la yule mwenda wazimu ambaye anajiita baba yako? Mpaka siku ya kubake ndo utakapojua yule sio baba yako. Sasa kama unafikiri kwamba utatawala katika ile kampuni, huna mamlaka yoyote wewe, kinyangarika. Na nitakavyocheza huo mchezo hautoelewa. Naomba utoke. Sijakuita hapa kuja kunitizama, na wala sitaki kuonewa huruma, na ushindwe na ulegesi kufahamu, nguchiro wa jalalani wewe.
Weka katika akili yako wewe mwanamke, mwanamke muovu, mimi ndo nitakuwa downfall yako. Nitahakikisha hutoki hapa gerezani, na sio kiurahisi. Na kama unafikiri kwamba ukitoka utakuja kunitisha, mimi mizizi niliyokuwa nayo ni mizito kuliko hiyo unayofikiria.
Ah, kwani ulipotelea wapi? Mbona ulikuwa unatafutwa sana hapa ofisini na hakukuwa na mahali popote pa kukuona? Nilijaribu kukupigia simu lakini naye ulikuwa ushiki. Unajua kukosa kazi bila kutoa taarifa hiyo ni makosa. Utakuja kufukuzwa kazi wewe. Sio wewe ulikuwa unalilia kibarua? Ama ndo tuseme bado una wasiwasi ama unasikitika kwa ajili ya boss Megan? Lakini yeye alijitafutia makosa mwenyewe. Aliwezaje kutaka kumuua waziri? Mtu maarufu kama waziri jamani.
Niambie ukweli, kwa sababu nimeona hiyo email nimetumiwa na Fina. Hebu niambie ukweli, anasemaje? Ananitafutia nini? Kwa sababu mimi najua kabisa yeye ni mmoja wa watu ambao hanitaki mimi niweze kuwepo hapa ofisini, kwa sababu nilikuwa namsaidia Megan katika vitu vili vitatu hapa ofisini, na wao hawakupendezwa na hilo. Kwa hiyo mimi nikwambie tu Nelly, mimi sidhani kama nitakuwa mfanyakazi tena katika hii kampuni, kwa sababu aliyekuwa ananitetea hayupo.
Shafi, una siri wewe? Nakwambia kama ni siri, siri ishafichuka. Niseme tu ukweli. Nasikia wewe ulikuwa unakula mali ya bosi. Unawezaje kula mali ya waziri? Yule ni mke wa waziri, lakini nasikia ulikuwa unatembea naye. Ndio maana ukaribu wenu ulikuwa ni wa karibu sana. Shafi, mambo ni mazito kweli kwa upande wako. Hata mimi ningekuwa, lazima ningekuwa na hofu. Lakini karibu tena ofisini. Na bosi amesema usiende popote, umsubiri. Ana vitu ambavyo anataka kuzungumza nawe, sijui vitu gani.
Hadi wewe umelipata hilo? Sasa hali imeshakuwa mbaya. Sasa nitakaa hapa nasubiria kitu gani? Sikiliza nikwambie, mimi sijafanya kitu chochote. Yule Megan unajua tena alikuwa ananitaka na alikuwa ananiparamia paramia kila wakati. Ndo kwa bahati mbaya, yani unajua huu mvutano umeanza muda mrefu.
Mtoto wake bumba akatubamba pale ofisini na hatukuwa na chochote cha kuweza kufanya, ilibidi tukubaliane tu na hali. Ah, mi sielewi bwana. Mi naona niondoke tu.
Ah, cha kukushauri mimi usiondoke, kwa sababu wakiamua kukutafuta watakupata popote. Kama utamu ushakula, wewe kaa hapo, subiria kiama chako, kama alivyokuwa mwenzako Megan huko. Natamani nimuone bosi, alikuwa na mdomo yule, anadharau kama nini. Ala, zizi wako alikuwa na bimbe, anatutishia maisha, yaani hata tuwezi kupumua vizuri ofisini tukiingia, yani tukimwona yeye kama tumekiona kijinamizi. Lakini tutafanyaje sasa?
Sijui ni hesabu gani yule bwana atakayonipatia. Nitoka na wapi na mke wa waziri? Aha, hapa si nitakuja kupigwa shoti ya mashavu, mashavu yalipuke, au nipigwe shoti ya makalio, makalio yapasuke. Sijui nini kitakachonikuta, lakini chochote kitakachonikuta Neli, wewe unajua. Ukisikia mke wangu sehemu yoyote anasema mimi ni mke wa Shafii, mwambie kwamba mume wako aliuawa bila hatia.
Flora, sio kwamba umetumia hasira kweli kumfukuza Kidawa. Najua kwamba anakera tena hasa na kauli zake, lakini hatukupaswa kumfukuza hasa katika kipindi kama hichi. Hana sehemu yoyote ya kukaa yule. Hizo biashara haramu anazozifanya, sidhani kama ana pesa. Pesa atakuwa anatumia kwenye kujinunulia nguo, kujinunulia au maurembo wa usoni ambayo anajipaka, na hana kitu kingine chochote ambacho anachokifanya. Na kuhakikishia hilo. Ho. Unajua Ruthi, mimi nimechoka kunyoshewa vidole kwamba yule ni dada yake na Kidawa. Kidawa amejiamulia kwamba yeye amekuwa mtu mzima, mwache aende akapambane na dunia. Anafikiri kwamba dunia ni rahisi. Unajua biashara anayoifanya Kidawa, hata mamangu alishawahi kufanya hivyo. Nimekuwa nikiomba sana kuivunja hii laana ya familia, sijui kwa nini haivunjiki. Kiukweli, ugonjwa uliomuua mama yangu ndio utakuja kumuua Kidawa, kwa sababu atumie akili. Unajua Kidawa angetusikiliza japo kidogo tu, asingeenda huko anakoelekea. Lakini pia na wewe haupaswi kukata tamaa, endelea kuomba na kuvunja. Hii ni laana mbaya sana, kwa sababu Kidawa anatayarisha maisha yake katika umri mdogo bila mwenyewe kujijua. Alikuwa na njia ndefu sana ya kuweza kwenda. Hata kama angeshindwa kusoma masomo ya kawaida ya darasani, angesomea kitu anachokipenda na kikaweza kumsaidia maishani. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi tena. Ngoja nikwambie kitu Ruthi, katika familia yangu mimi nimejitahidi kusimama nao sana. Nimejitahidi kuweza kuzungumza, wakati mwingine mpaka nilikuwa naonekana mbaya, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa ananisikia. Yaani nikikwambia maisha ambayo tumepitia Ruthi, yaani wewe mwenyewe huwezi kuimagine. Wakati mwingine ni tabu. Nimemwonyesha Kidawa kila kitu, nikamweleza mpaka mama jinsi ambavyo ilivyokuwa mpaka hapa tulipofika, lakini ameshindwa kunielewa. Mwache dunia imfunze.
Ngoja nikwambie kitu wewe Rian. Hivi unajua huko nje mambo yanabadilika. Unaweza kuamini huyo Nestori ni kweli ameolewa na yule mwanamke tajiri? Sasa hivi wale kina Ana wana mtu ambaye anaweza kuwasaidia. Mimi sio tajiri tena kwa upande wao, wananiona kama kinyamkera. Sasa na wewe mwanangu umekaa tu, hakuna chochote unachokifanya. Hebu angalia mpaka Samu ameondoka, amechukuliwa na huyu shangazi yako Ajuza.
Kweli mama, hicho ndo kitu ambacho umeniona uniitie huku nje kuja kuniambia? Sasa mi nitafanya nini? Mi nilikuwa najua kwamba Samu ananipenda, kumbe ananipenda kama mdogo wake. Sasa mi nifanyeje? Nilikuwa najua kwamba Samu ndo mume wangu siku zote katika maisha yangu, kwa sababu yule ni rafiki wa kakaangu na namjua vizuri, lakini amemchagua Latifa. Mi nifanyeje mama? Sina cha kufanya. Na huyo Nestori huko alikooa, sijui ameolewa, sijui ameoa, mimi nitafanyaje? Ameshaoa.
Hivi mimi nilizaa mtoto, nilizaa kitu gani? Badala ya kuniambia mama, mimi ngoja nichangamke, mnyang'anye Latifa huyo Samu. Latifa huyu mzee, yeye ameshazoea kukaa na huzuni, lakini wewe mwanangu, huyo Samu sisi tumekuwa tukimjua tokea zamani na alikuwa ni kwa ajili yako. Unajua, ngoja nikwambie kitu, huko tunakoenda wale watakuwa matajiri kuliko mimi, alafu nitafedheheka. Sitotaka kuja kuwapigia magoti na kuwaomba msaada.
Kiukweli mama, mimi siwezi kung'ang'ania sehemu ambayo sitakiwi, siwezi kabisa.
Mimi najua kabisa kwamba hanihitaji na hataki kabisa kuniona. Sasa kwa nini mimi nianze kukaa na kuanza kuanza kukaa kuanza kujipendekeza? Mama, sina huo muda, sina nafasi. Kama mwanaume wangu mimi atakuja, atakuja tu. Na kama mama unaogopa wewe kupoteza utajiri, basi ungekuwa umesoma ukafanya kazi. Angalau sasa hivi usingekuwa unaogopa vitu kama hivyo.
Tena usije ukajaribu kurudia hayo maneno. Mimi nakupigania hapa wewe, na wewe unaanza kuniambia maneno ya upumbavu. Sijui hata ukoje wewe. Badala ujifikirie na kujionea huruma, unapenda tu hiyo mipombe yako na mibagi ambayo imekujaa moshi wake kichwani.
Hivi wewe mama una matatizo gani lakini? Mimi nina mabangi, nina mapombe. Hapa nazungumza na wewe kama Rian ambaye hajanywa chochote. Mama, wewe ndio unataka utajiri. Mimi sijui hata nafasi yangu iko wapi. Nahisi kama nimekaa kama mtu ambaye ni kama ule moshi unaopepea huko mawinguni. Andora anataka kujua ni nani ambaye amekupangia hapa. Kwa sababu najua kazi za ndani haziwezi kukufanya wewe ukaja ukapanga hapa. Ni mchezo gani wewe na Daudi mnaucheza? Andora, unajua mimi ni dada yako. Popote utakapokwenda nitaambiwa. Najua pia umeshtuka kuweza kuniona hapa nyumbani kwako. Lakini nataka kujua. Kwa sababu pesa ya kufanya kazi za ndani haiwezi kukufanya wewe ukapanga hapa. Mimi nakaa kwenye kibanda, wewe unakaa kwenye nyumba umepanga nzuri kabisa. Unajua kinachokusibu wewe Darashida ni wivu. Ni wivu kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi za ndani. Ni kweli yawezekana pesa ya kufanya kazi za ndani ni ndogo sana, lakini huyo Daudi mimi hawezi kunipangia. Kama unamtaka Daudi, si nimekuachia? Si uliniambia niondoke kwa mume wako? Mimi nimeondoka. Unaweza kurejesha majeshi, kwa sababu mimi naonekana mimi ndo nilikuwa kauzibe. Hivyo dadangu, unawezaje kunifikiria vitu vya ajabu namna hiyo? Naweza nikawa mshenzi, lakini sio namna hiyo. Kujua matukio yako vizuri wewe Andora. Usifikiri sikujui. Na kujua wewe ni msichana wa namna gani. Nilijua labda umebadilika, lakini kumbe bado. Huyo Daudi hataki hata kuniona. Na ni kwa sababu ya nani? Ni kwa sababu yako. Daudi mimi wakunitusi? Andora, nilikusaidia tu, tena msaada mdogo. Ulikuwa unateseka wewe, lakini ukumbuke fadhila wewe. Sasa ngoja tuone hivyo vipesa vikiisha utaenda wapi? Utakaa huko barabarani kama panya. Hey, Darashida, maisha yanaweza kubadilika popote pale, lakini mimi sio fala. Mimi ni mtu nina akili zangu kichwani. Wewe unanijua kama chizi, lakini basi mimi nikwambie ni chizi aliyepooza, kwa sababu najua nina mipango yangu kichwani. Na kama umeketi ukiwa unasubiri kwamba mimi niweze kuanguka, dada Rashida, mbona utasubiri sana? Mimi naomba ukae mahali, ukae ukinitizama. Na kuhusiana na huyo Daudi, sina uhusiano wowote wala sijawahi kuwa na uhusiano wowote na huyo Daudi.
Unaongea kwa sababu baada ya kujua kitu ambacho ulichokifanya. Unaongea baada ya kumchanganya Daudi. Hata ushirikina unaweza kuwa umetumia wewe. Kwa sababu haiwezekani Daudi aliyekuwa ananipenda kupita maelezo, lakini wewe na yule niliyejua kwamba ni rafiki yangu ndio mliotumika kunipiga vita, watu niliowajua vizuri. Ngoja tuone.
Wewe mtoto, unakaa huko ndani kama ndizi zinazosubiri kuiva wakati wewe tayari umeiva. Wanakuwekea ukizani wewe. Wanakufunika funika huko. Uoshe mavyombo, upige masufuria. Wewe utapata wapi mwanaume wa kukuoa? Toka huku nje, jua likuangaze. Uweze kupata mtu ambaye ataweza kuwa kukusitiri, hasa katika baridi na katika kipindi kigumu. Ukishazeeka hapo, watakufukuza na kukuita mzee, walete kijana ambaye ataweza kufanya kazi. Toka nje, jua likuone.
Mimi sipendi matani yako mzee Michael. Najua kabisa tabia yako kutongoza dogodogo, na kila wakati umekuwa ukinitongoza, na ukiendelea na namna hii nitamwambia mama mwenye nyumba. Mimi sikuja hapa kwa ajili ya kutafuta wanaume. Nimekuja kufanya kazi niweze kupata pesa niweze kuisaidia familia yangu. Mzee Michael, umekuwa ukisisitiza sana jambo hilo, na hii yote ni kwa sababu unataka tu kuweza kunitumia, na wajua wazee kama wewe. Achana na mimi, fanya kilichokupasa.
Unachokijua wewe ni kuweza kuongea tu. Sasa hivi wamekufundisha mdomo, kwa sababu huko ndani ni chuo cha mdomo. Yeyote anayekaaga hapo huwa anajua kuongea. Mimi nakufumbua macho wewe. Wewe kaa hapo ukiwa umekaa, yani umekaa kama mdoli. Ufikiri kwamba hao watakuja kukusaidia. Hao ndo watatumika kama silaha ya kukutoboa wewe. Utakuwa kama chekecheke ambayo yenye matundu kila mahali. Oho.
Na jioni ikishaingia, hakuna mwanaume atakwambia hata habari yako. Atakutoa wapi? Ni mafiriji hayo ama ni masufuria? Ah, toka nje wewe, ushaiva.
Mzee Michael, ukiendelea na tabia hii nakwambia tena nitakusema. Mzee Michael, na unataka kabisa nisiwe nakuletea chakula hapa kwa sababu tabia yako ni tabia ya ajabu. Mimi sijakwambia kwamba natafuta wanaume kabisa. Achana na mimi tena, ushindwe, uache kunifuatilia. Maisha yangu mimi ni ya kwangu, na mimi ndo ambaye napanga yanaendaje. Huzijui dhiki zilizoko nyumbani kwetu. Kama kwako kuna shibe, endelea kukaa getini hapa.
Hivi mke wangu, unaona kabisa sasa hivi wale watakuwa wamemaliza fungate, kwa sababu mimi nahitaji kapesa kadogo. Mke wangu, nataka kapesa niweze kutembea, niweze kutamba huko mtaani. Unajua kila mtu anaongelea kuhusiana na hiyo harusi, namna ilivyotokea. Kila mtu anasema kwamba harusi imekuwa ni nzuri, harusi imekuwa ni harusi ambayo jiji zima limenguruma, na mimi nimetoka kwenye magazeti kwa mara ya kwanza.
Mimi Faridi, sijui ni vitu gani unavyoviwaza katika akili yako, lakini mimi nimeshamaliza jambo la mwanangu. Sasa hivi nataka nirudi kule nyumbani kwangu kabla sijapapoteza, kwa sababu naona wewe huna mpango hata wa kurudi nyumbani kwako, na utakapoikuta ile nyumba haipo tena, ndipo utakapojua tutaishi wapi. Kwa hiyo mimi sitaki kuendelea na upuuzi wa huku mjini. Nataka sasa hivi nirudi kwangu, nikakae pale, maisha yaendelee.
Unajua tatizo lako wewe, ndio maana kila wakati umekaa na makasiriko. Sasa hivi urudi kule kijijini, utakula nini wewe? Hapa mjini tayari tumeshampata mkwe mwenye pesa, anaweza kutusaidia pesa na tukaweza kufanya vitu huku mjini. Huko kijijini kunaweza kukaa tu. Unafikiri ni nani anaweza kuhamisha nyumba ya mtu? Unafikiri kuna mtu ataibeba kichwani? Haipeleke wapi? Ndio maana wewe kila wakati huna hata sura yenye nuru. Mimi najiuliza nilioa nini, mbogo ama ni mke huyu eh?
Hapana, ukuoa mbogo, ulioa chura. Faridi, endelea kusololea vitu vya watu mpaka waje wakufukuze, ndipo utakapoanza kusema kwamba wanao hawakupendi. Hawa watoto wana maisha yao ambayo wameyachagua. Mimi na wewe tulichagua ya kwetu na matokeo yake ndo haya. Tusije tukageuka kuwa mizigo kwa watoto, na mimi sitoruhusu hilo. Kwa hiyo mimi nitaondoka, namsubiri tu Moana aweze kurejea niweze kumwaga.
Yaani mimi siwezi kwenda popote, siwezi kwenda mahali popote mpaka nijue mwisho ni wapi. Hakuna mahali ninapokwenda.
Samani dada, mimi naitwa Nana. Nilikuja hapa juzi nikaambiwa kwamba haupo. Nimerejea tena kwa sababu nina shida kubwa sana dada yangu ama mdogo wangu. Shida yangu ni kwamba natafuta kazi, naomba unisaidie kazi yoyote, hata kama ni jikoni, hata kama ni sehemu yoyote, mimi nitafanya. Kiukweli nipo katika wakati mgumu sana, na siwezi kukuambia matatizo yangu, lakini hali yangu ni mbaya, nahitaji kipato hata kidogo.
Jamani, unahitaji kazi gani ndugu yangu? Nitakupa kazi gani wewe? Ngoja nikwambie, mimi hapa nimewekwa tu kama kibaraka wa mfalme. Niko hapa jamani kusogeza maisha. Sasa hivi pia baa yenyewe hata haifanyi vizuri, wateja wengine nakwambia tena wameshakimbia. Yaani tuko hapa tu tunaganga njaa. Sasa ndugu yangu, mimi nitakusaidia na nini eh? Una shida gani kwani wewe? Mbona unaonekana mrembo tu, unaonekana kama vile umesoma, sio kama sisi.
Tafadhali naomba unisaidie na kazi yoyote yoyote ile, mimi nitakubali kuifanya. Na kuomba, nitaadhirika, sina kitu chochote cha kuweza hata kula. Naomba nisaidie kama mwanamke mwenzio, tafadhali. Na kuahidi nitafanya kazi kwa bidii na kwa utii, na wala sitokuvunjia heshima, hata kama ni ya kufuta meza tu, hata kama ni ya hudumu, hata kama kusafisha choo, mimi niko tayari kuweza kufanya. Naomba unisaidie.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, hii baa sio kama ya kwangu. Ngoja nikwambie, kwa sababu umeonyesha kwamba una shida sana. Ngoja nikwambie, mimi nitaenda kuongea na bosi wangu, nitajitahidi niongee naye vile itakavyowezekana, lakini siwezi kukuahidi kitu chochote. Bosi wangu akikubaliana, basi usijali, mimi mbona kazi utakuwa umepata, mimi sina shida yoyote, lakini nikuombe uwe mvumilivu.
Pole, unaonekana una matatizo makubwa kama nini. Tunaweza tukakaa pale ukanihadisia.
Habari za wakati huu mabibi na mabwana, langu jina naitwa Amo. Habari zilizotufikia hapa studio kwa wakati huu ni kwamba mke wa waziri mstaafu amejikuta kinyea debe baada ya kile kinachodaiwa kwamba alitaka kurithi mali. Alitaka kumuua waziri ili aweze kurithi mali. Habari hii tunaifuatilia kwa ukaribu kabisa kwa sababu mpaka tunavyozungumza mke wa waziri mstaafu Bibi Megan tayari ameshawekwa korokoroni na huko ndipo tutakapokwenda kujua zaidi. Kwa hiyo niwaombe muendelee kujiunga nasi na tutakapopata habari zaidi tutawajuza. Niwashukuru sana kwa kuwa nami katika kipindi hiki hadi muda na wakati mwingine tutakapokutana tena kwa habari zaidi.
Unatoa nini hapa? Mwenye duka yuko wapi? Hiyo ndio salamu uliyokuja nayo Sia? Bado tu hujaacha jeuri na kiburi chako. Sia, we ni mwanamke wa namna gani? Hebu sikiliza nikwambie. Mwenye duka ameniachia mimi na alisafiri muda kidogo. Kwani mlikuwa hamjaagana? Si rafiki yako? Maana yake mpaka unakuja kwake unazijua taarifa zake. Sasa unanishangaza unaponiuliza maswali. Tafadhali naomba uondoke kwa utulivu kabisa, usije ukanifukuzia wateja, kwa sababu nawahitaji sana wateja wangu.
Unapata wapi nguvu na ujasiri wa kuniuliza maswali we Jakada? Baada ya kile ambacho ulichokifanya, unamtaka mume wangu, unataka na mimi nibaki mjane kama ulivyobaki wewe, alafu unaniuliza maswali? Kwanza amewezaje kukuweka hapa? Wewe ni nuksi katika nuksi. Hakuna kitu chochote utakachokifanya hapa zaidi ya wizi. Nani asiyejua kwamba maisha yako kwa sasa ni magumu? Unategemea waume za watu ndipo waweze kukulisha familia yako. Jakada, kwangu mimi utagonga mwamba.
Mimi nadhani kama wewe ni mwanamke uliyechanganyikiwa. Mimi na wewe najua kwako sasa hivi kuna waka moto. Umesahau baba Ariani ni yule kibaka muuza madawa ya kulevya, ama umejisaulisha? Mimi na wewe nani mwenye matatizo zaidi? Ni bora mimi mume wangu aliyetangulia mbele za haki na amepumzika kwa amani kuliko wa kwako wewe anavyokunyosha, na bado utanyoka mpaka mashavu ya konde, na hicho kichwa kitakuendelea kuwa kikubwa kama cha zimu ilikujualo. Naomba utoke, usiniletee kelele.
Usiwahi kumwongelea mwanangu Riani hapa tena. Unanisikia Jakada? Sikuja kukufata hapa, nilikuja kumfata rafiki yangu, lakini kama hayupo nitaondoka tena. Usiwahi hata siku moja, na kama unafikiri kwamba nitawahi kukusamehe, sitakuja kukusamehe hata dakika moja kwa kumpenyeza yule mtoto wako katika kampuni ya mume wangu bila hata kunishirikisha. Ulitaka mume wangu aweze kukuhudumia, ukatafuta njia ya kumtumia mtoto wako. Mwangalie.
Kama linakuuma sana Sia, jizike katika matope, kwa sababu namna ya kukusaidia sina.